Zoezi la ugawaji bure vyeti vya kuzaliwa kwa watoto chini ya miaka 5 limechukua sura mpya baada ya baadhi ya kina mama wa wilayani Geita kufanya udanganyifu kuhusu majina ya baba wa mtoto na wengine kujigeuza wauguzi kwa kuandaa kadi feki ya kliniki ili kujipatia vyeti hivyo pasipo kufuata taratibu zilizowekwa. Habari kamili na Victor Barriet kutoka Geita.
Zoezi hili ambalo linaendelea katika mitaa, vitongoji hadi vijiji kwenye mkoa wa Geita limechukua sura mpya baada ya mwanamke mmoja aliyetambulika kwa jina la Boke Marwa, mkazi wa kijiji cha Nyarugusu, kunaswa na maafisa uandikishaji akitaka kujipatia vyeti vya wanawe wawili kwa udanganyifu. Afisa mtendaji wa kata ya Nyarugusu Tobias Ikangala anabainisha namna mama huyo alivyotaka kuwaingiza mkenge maafisa uandikishaji wa kata hiyo, huku mama huyo akijitetea kuwa alikuwa ameagizwa na bibi yake.
Changamoto ambayo leo imenikuta, kuna msichana mmoja naye hapa amekuja na nani yake hapa. Amejiandikia badala ya kwenda kliniki, yeye nafikiri alikuwa hana, amejiandikia hivi. Yeye sasa akawa ni mganga kwa kujiandikia yeye mwenyewe, mradi anajua kwamba alizaliwa lini.
Kuna mbibi alinipa akaniambia ukanichukulie kadi ya mtoto. Basi na mimi ndio nilikuwa nimechukua. Sasa nimefika hapa ndio huyu baba akaniuliza naye, mimi nikamwambia niletee. Na bibi aliniambia nije nichukulie kadi za wajukuu zangu.
Kwamba sitaki ile jina, nataka jina upande wangu. Kwa hiyo wanarudi hapa, naambia kwamba kaeni mjadili, mnataka jina gani? Wanajadili, naandika, wanaondoka.
Je, Joyce Lazaro ambaye ni mhamasishaji wa masuala ya afya ya uzazi kata ya Nyarugusu anazungumziaje swala la baadhi ya kina mama kuandika jina tofauti na la baba wa mtoto?
Kila kitu jamani, kitanda hakizai nini haramu. Mama hasa yule mbeba mimba ndio anajua mwenye ile mimba kwamba alikuwa ni nani. Lakini sasa kwa vile ni mwanandoa huyu tayari, kama kwa ndoa kama ni vipi, tutaweza kuwakalisha wote kuweka mambo sawa. Hawawezi wakaachana au kugombana kwa ajili ya hilo. Tutaweka sawa, tutamwambia mama akikubali, basi tutawasuluhisha, mambo yatakwenda vizuri.
Tumerudisha watu wa aina hiyo wengi, sio mmoja, ya ubinadamu. Lakini pia kuna tatizo la wazazi kugombania majina. Mama analeta jina hili, baba anasema hataki, anafuta kabisa kwenye kadi. Kishafuta, mama anatoka kule, akifika njiani anatafuta stika inayotumika kuchajishia, kuweka kwenye beti za simu wakati wa kuchajishwa, anabandika, anaandika jina analotaka mama.
Kutoka Geita, Victor Barieti, Channel 10.